The playlist.
Mzazi inakuwaje?
Fresh kabisa bro.
Kizazi.
Yes, wagwan.
Wagwan.
Yeah.
Una vibe ya Jamaica, una vibe ya dancehall, eh?
Yes, cause I know dancing.
Oh yeah.
Yeah.
Dancing ndo yani dancehall ndo inasababisha dancing.
Yeah, kwa sababu yes, kwa sababu wa Jamaica wana dance sana, then sisi tunawatazama sana wao kina Sean Paul. So I love dancehall.
Oh yeah.
Yeah.
Jamaa, kwa watu ambao kama memory card zao waliziformat, wamepoteza record au walizima data, acha tuwawashie data. Fred Wayne na amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, toka kipindi kile yuko na Muki kwenye Makomando.
Yeah. Yeah.
By the way, nyinyi mlikuwa makomando wa nini?
Makomando wa mziki na kuhakikisha tunapambana na vitu vinne katika jamii. Kwanza kuwahimiza vijana kuacha kukaa maskani, kufanya kazi, kupenda elimu na kingine kutoshiriki kwenye ngono zembe. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Kulikuwa na story kabla tujaja kwenye part ya Fred Wayne kufanya mziki kama solo. Acha kwanza tuanzie pale Fred Wayne alipokuwa kama Makomando, kama kundi, kabla kila mtu hajaanza kufanya mziki wake kama solo.
Yeah.
Wakati huo ilikuwa story kama vile Freddy ndo ambaye anazingua sana kwenye kundi la Makomando, anatoka nje, picha inayoonekana nje ni kwamba kwenye Makomando Freddy ndo ambaye anazingua, lakini Muki anaonekana kama kijana fulani hivi tu mstaarabu na nini.
Yeah.
Lakini hizo sifa mbaya zinazotoka nje ambazo Freddy anachokifanya nje, jina linalotajwa ni Makomando.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Muki inaonekana kama kitu sio barida hivi ambacho alikuwa anakikubali, anaona kama vile brand inayoharibiwa pale ni ya Makomando kwa ujumla, lakini anayezingua ni Fred. Kwa nini ulikuwa unazingua? Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Makomando kusambaratika?
Hapana, unajua binadamu, Mungu kamuumba binadamu kila mtu na the way yeye alivyo. Ukiachana na mimi hapa Fred Wayne nikiwa katika mziki na kuwa Fred Wayne, lakini nikiwa katika maisha ya kawaida na kuwa Fred Felix, umeelewa? Kwa hiyo nina zile tabia zangu tu ambazo mimi mwenyewe waga na kuwaga yani na utundu fulani tu hivi, umeelewa? Kwa hiyo utundu labda wengine wanashindwa kutofautisha kwamba Fred Wayne na Fred Felix. Natakiwa kuna muda niishi kawaida kama binadamu mwingine anaishi kawaida, na sio muda wote niishi kama Fred Wayne. Basi hiyo inawezekana ndio ikawa ni sababu kubwa sana.
Lakini ukiachana na hiyo tofauti ya Fred Wayne, Fred Felix, si ndio?
Yeah.
Fred Felix, yeah?
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Makomando kusambaratika, kuseparate.
Hapana, sio hiyo sababu ya Makomando kufa. Kwanza ulifika kipindi tukawa hayatusikilizani sisi wenyewe kutokana na kila mmoja kujiona tayari ameshakuwa. Siwezi kusema sana kumsemea vibaya yeye Muki na nikajisemea vizuri mimi, kwa sababu sisi wote inavyoonekana wote tulikuwa tunakoseana, umeelewa? Wote tunakoseana na imefika point kwamba kila mmoja ameamua ku move on. Yeah.
Oh, yeah. Ilikuwa for good though.
No, ilikuwa sio kwa njia nzuri, ilikuwa ni kwa njia mbaya sana, kwa sababu mimi kwanza kitu kimoja, kwanza mimi alichokuwa ananikwaza ndugu yangu kwanza ni kujiona kwamba yeye ni mkubwa kushinda wenzie wote ambao tuliokuwepo pale katika crew, ambapo zamani haikuwa hivyo wakati tunaanza. Zamani wakati tunaanza tulikuwa tuna misingi yetu kwamba wote sisi tuko sawa, tunafanya kazi kwa kushirikiana kuhakikisha Makomando yanafika mbali. Lakini sasa ikafika kipindi akachange kutokana na company ambazo anakuwa nazo nje kwa, na mimi watu ambao na roll nao, yani sisi ni friend lakini waga tu roll pamoja. Mimi hujawahi kunikuta kiwanja na Muki hata siku moja ndani ya miaka 7.
Mlikuwa mnakataliana, mlikuwa mkubaliani.
Yani waga hatuendi kwenye kiwanja tukiwa pamoja, kila mtu anaenda kimpango wake.
Kwa nini?
Yani ndio iko hivyo. Na tungekuwa tunafuatana muda basi kundi inawezekana lingekuwa limekufaga miaka 2 nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo kututenganisha na yeye kuwa peke yake na vitu ambavyo yeye alivyokuwa anakwenda na marafiki zake, wanavyomwambia mashabiki zake, akija tukikutana pamoja akawa anaanza kuniambia mpaka mimi sasa, bana wewe unajua mimi nakubeba wewe.
Na hiyo taarifa mimi nilikuwa naisikia pia kwamba yeye ndo alikuwa anatengeneza zaidi ideas, kuandaa ngoma, kutengeneza concept na nini. Wewe ukija mzee unafanya tu.
Hakuna. Hakuna, yani mimi nikianza kusema naamini watu hawezi kuamini. Wimbo kama Simama, of course nilimkuta kashautengeneza. Kashautengeneza tayari, nikafika mimi nikafanya wimbo kama wametoka mbali. Ni mimi hapa chorus mpaka verse yake mpaka verse yangu mimi. Umeelewa? Kibaba baba napo hivyo hivyo alikuta tayari mimi ile idea na Jobanjo tayari tushaifanya. Kwa kuna vitu vingi, ugonjwa wa moyo tayari vitu vishafanyika vingi yani, lakini mimi sio yule, siwezi kukaa na kujiproud. Mimi yani wewe unavyonichukulia mimi nichukulie hivyo hivyo, lakini baadaye utakuja kujua mimi ni nani.
Sasa yeye alikuwa anakubeba kwenye nini?
Sijui kwenye kitu gani. Yeye sasa unajua akionekana anavyoonekana vile anavyo anaimba chorus, unaelewa eh? Yeye anaimba sana kwenye chorus verse yake. Ikifika zamu yangu mimi nakuwa kwenye verse zangu, si unaelewa, kidogo tu pap pap nimepiga verse nimetoka. Kwa hiyo watu wanaona huyu jamaa mbona anafanya kazi kidogo, lakini hawajui kwamba tukiwa studio mimi ndo nafanya kazi vizuri. Naambia bwana, hapo badilisha, we mwimbaji, kaa hapa na we tuhakikishe michongo inaenda vizuri.
Na mlikuwa mnasikilizana?
Yes, tulikuwa tunasikilizana, lakini hapa mwishoni tulikuwa tusikilizani baada ya kuna vitu kuingia katikati, vitu
Nini kilikuja? Ilikuwa ni pesa au madem? Jina limeshakuja fame. Tupac anasema the money and the fame. Ni vitu viwili tu.
Inaweza ikawa ni yes, hivyo vitu, yani uko right kabisa bro.
Money and fame na madem.
Kwenye mademu. Kwenye pesa.
Pesa nao madem pia na umaarufu, umeelewa? Kwa sababu kama mwanzo tulikuwa tunasikilizana, kwa nini tumefika hapa katikati tunashindwa kusikilizana? Inamaanisha kuna vitu ambavyo tulikuwa tunatofautiana kwenye kazi. Kwa mfano mimi nikimhitaji bwana leo twenzetu studio, anakuambia mimi leo hapana, na ratiba zangu zingine. Umeelewa eh? Mpaka nafika stage namsubiria wiki nzima hajatokea studio, inamaanisha na mipango mingine. Siwezi kukaa nikamsubiri yeye. Mimi natakiwa niendelee na safari yangu.
Yeah.
Isije ikawa ile kauli ya kwamba ananibeba ikawa kweli sasa ndo ikue kweli mimi bila yeye siwezi kufanya kitu chochote. No, haiko hivyo na sikuipenda, na ndio maana ikapelekea kundi kuvunjika. Pia tulimpatia jamaa fulani pesa anaitwa Eddie. Mimi nilimwamini Muki nikampa pesa Muki aende akampatia yule jamaa, akarudi na mikataba. Huu mwaka wa 4 hatujapata hiyo gari.
Eh bana, gari.
Yeah.
Hiyo gari ilikuwa ni kwa ajili ya kundi ya makomando au ni ilikuwa ni shilingi ngapi?
Yeah, ni kwa ajili ya kundi. Ilikuwa tulimpa milioni 9.5.
Wewe ulitoa ngapi?
Mimi nimetoa 4.5. Mwenzangu naye akatoa Amina alitoa 5 ya.
5.
Ya tukawa nani?
Kwa hiyo inakuja kwenye ile point kwamba alikuwa anakubeba.
Anibebe vipi sasa?
Semeweka 5, umeweka 4.5.
Hapana, hapana, hapana.
Lakini
Ilikuwa mmekubaliana.
Ya.
alikuwa anasema anakupa nafasi pia kwenye, I mean wewe at least uonekane kwenye kudance sana. Ndio maana alikuwa anakuachia sana kwenye kudance.
Mimi naonekana kushinda yeye. Na ndio maana naulizwa wewe yule vipi, mbona anafanya vizuri afu unafanya sana, yule anafanya vizuri zaidi kushinda wewe.
Ni nini kimepelekea wewe umefuta picha zote hata ambazo mlikuwa mnapiga before, lakini Muki bado ameziacha picha mkiwa pamoja?
Like, yes. Muki bado anazo.
Mimi sasa hivi ni new boy. Mimi ni new boy. Sio yule Fred Wayne wa Makomando. Mimi ni Fred Wayne new boy, na ndio maana hata akaunti yangu nimeamua kufuta picha zote kwa sababu zamani Fred Wayne alikuwa na rap. Sasa hivi Fred Wayne anaimba. Umeelewa? Ndio hicho.
Umetransform.
Yeah, nimetransform kutoka kwenye rapping kuja kwenye kuimba.
Rapper ilipi?
Inalipa, lakini nahitaji kwenda mbali zaidi. Mimi sijawahi kuona duniani msanii ana rap afu anacheza sana. Hakuna. Kwa hiyo naamini mimi nikiimba nitakuwa kama kina Chris Brown, Usher Raymond, na nitapata nafasi hiyo.
Oh yeah.
Kwenye wewe new boy ambao unauzungumzia, that means sasa hivi ukienda umepata shows, umeenda kuperform, huta perform tena zile ngoma za Makomando au makubaliano yako vipi sasa hivi?
Hapana, kila mtu ana perform, kila mtu ana haki ana haki miliki ya zile ngoma.
Lakini umesema wewe ni new boy sasa hivi.
Yes, ni new boy, lakini unaweza ukafika sehemu watu wanataka wakumbushie na wakumbushia. Ya, lakini kitakachonipeleka pale sio zile ngoma, ni ngoma zangu mpya ambazo nimeanza kuzitoa.
Okay. Na okay.
Yeah.
Haikulimit hiyo kumbe.
Ai, ni limit kabisa.
Sasa umekuja na hiyo new boy fine, lakini again unatumia Fred Wayne.
Yeah.
Una undugu na Lil Wayne.
Hapana, ujue Fred Wayne ni jina ambalo nilipewa na babangu mlezi THT pale, umeelewa? Kuna kipindi tulikuwa katika tour zetu za kazi zetu, Fid Q alinisikia na rap kipande cha Lil Wayne na kirap sana, japokuwa kuna vitu nilikuwa navikosea, lakini nilikuwa nakaa kwenye swag zile zile za Lil Wayne.
Yeah, hata muonekano hapa kidogo unamchukua Wayne.
Yes. Akapenda. Baada ya kupenda akaniambia, bwana, inabidi kwenye show ya Dar es Salaam tu uperform. Niliperform ikiwa kama na yani ni dance, lakini kaniamini, nimeenda nimeperform na nikafanya vizuri. Kwa hiyo nilivyokuwa nashuka stejini, yule babangu akaniambia, bwana, kuanzia leo wewe ni Fred Wayne. Safi, nimependa ulichokifanya.
Oh yeah.
Fanya tena. Kwa hiyo nimeondoka na hilo jina. That's why naitafuta tena new boy.
Au sio? Kizazi sana. Kuna time wakati uko na mwanao Muki, mlikuwa mnapenda sana kuvaa pete fulani hivi za kijani.
Yeah.
Nadhani unakumbuka.
Yeah, nakumbuka.
Hizo pete zilikuwa zina siri gani?
Zile pete zilikuwa ni pete tu za kawaida kama pete hizi nilizovaa, lakini unajua kipindi kile mimi na Muki tulikuwa hadi boxer tulikuwa tunavaa sare sare. Sio pete tu. Ulikuwa ukinikuta mimi kwa mfano na hatujawahi kushare, hatujawahi kushare dem.
Hadi demo mshawahi kushare. I know that story.
Ila waligombana kwa sababu ya mademu.
Hatujawahi kushare dem. Hatujawahi kushare dem. Yaani kwamba mimi nilikuwa nikienda kununua kitu lazima nimnunulie Muki.
Naye Muki alikuwa akiona kitu lazima anunulie mimi. Kwa hiyo mimi nikajikuta kwamba nimeenda sehemu nimenunua pete, nimenunua viatu, nikanunua na boxer. Zote zikiwa size size. Kuna watu wengine walikuwa wanasema kabisa kwamba sisi tunavaliana nguo. Hapana. Mimi napenda nguo zangu nyeusi na Muki naye anapenda. Yaani tulikuwa tuna weakness moja mimi na mshikaji. Yeah.
Watu walikuwa wanaamini kwamba zile pete zilikuwa zina imani fulani hivi, ndele nini kwenye game. Na Muki tuliwahi kupiga naye story hiyo ni way back zamani sana ya.
Yeah.
Allen Donald the producer anakumbuka hiyo kitu. Na Muki aka come out kidogo akatueleza kuna hayo mambo na nini.
Yeah. Yeah.
Inawezekana
Yeah, anapiga namna gani?
Hizo pete zenu hizo by then.
Hapana, labda mimi hajawahi kuniambia zile pete nimezinunua mimi.
Hakuwahi kukuchana huo mchongo.
Wewe mimi ndio ningekuwa najua kama zile ni ndele au si ndele.
Lakini Muki alituchana hiyo.
Inawezekana, si ndo maana nakwambia mimi na Muki utukuti tuna role pamoja, lakini ni washikaji.
Na wewe ulinunua, yeye akapeleka.
Kila mtu na nafsi yake. Saa nyingine mimi naimba, kumbe mwenzangu naye anahangaika kwenye michongo yake mingine, umeelewa, ili mambo yaende.
Yeah.
Yeah.
Now that you guys have grown, mmeshakuwa sasa watu wazima na nini, inawezekana mwanzo family wakuta mlikuwa labda bado hamjajitambua na vitu vya namna hiyo.
Yeah, kabisa.
Makomando inaweza karudi tena.
Hapana, aisee, siwezi kusema kwamba itarudi kwa sababu sasa hivi nipo katika management nyingine na imenisaini miaka kadhaa mbele. Kwa hiyo sidhani kwa sababu nachojua kwamba nitakuwa nafanya kazi ili niwe mtu mwingine mkubwa sana. Kwa hiyo sijajua sasa itaangukiaje.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini channel yenu ya YouTube ambayo ni Makomando ina miaka kama miwili haijapost chochote kile, haijaupload chochote, ina tu zile videos za zamani.
Yeah.
Nani anaicontrol, nani anaimiliki?
Ile sasa hivi tumeiacha.
Hamtaki nyie mkwanja nini, mmeitenga.
Ipo tu.
Tumeiacha. Yaani mtu atakapojisikia kwenda kuifuatilia ataifuatilia, kama Muki ataenda kwa MX kuifuatilia ataifuatilia.
So sasa hivi inakuwa ugumu kufanya, I mean, ugumu kiasi gani kufanya kazi peke yako wakati ushazoea kuwa na mwenzio kwenye game?
Yeah. Hakuna ugumu wote kwa sababu kazi ninayoifanya ni ile ile mziki, na mziki mimi upo damuni tangia niko mdogo, umeelewa? Nilikuwa napenda hiki ninachokifanya, yani sio kwamba nimelazimishwa, mwenyewe nimependa kufanya hiki. Kwa hiyo na enjoy sometimes, alikuwa ananikuta mimi tayari kuna vitu nishaviandaa. Kwa hiyo haikuwa ugumu na ndio maana nimeweza kufanya kazi vizuri.
Kuna zile vibes za kuwa studio pamoja na nini. Sasa hivi unakuja unakuwa wewe kama wewe Fred Wayne in studio.
I feel good, I feel good, I feel good kabisa. Si yani hamna kitu chochote tofauti.
Au sio?
Zaidi mizuka tu inaongezeka kwa sababu nimetoka kwenye kuchana na imba sasa ile sana.
Kizazi. Na unaziimbia sana totals nini?
Yeah.
Anyways, we are coming back.
Yeah.
When we are coming back, Fred Wayne atatuchana michongo kibao, solo career yake kwa jinsi ambavyo game inavyoenda, na pia kuna kitu ambacho Fred Wayne itabidi leo atuchane, atueleze tuweze kujua kati ya A, B pamoja na C lipi ni jibu sahihi. Do not go nowhere. As much as sasa hivi kila mtu anaweza kawa anafanya labda solo project zake au kila mtu ana njia zake, labda mna communication na jamaa, mnapiga story, labda hata hivi umetoa ngoma yako hii Give Me That ni ngoma kali sana, jamaa ameisupport, labda ameishare na vitu vya namna hiyo. Kuna hiyo love au ile ukauzu.
Yaani bro, mi sitaki niwe mwongo, sitaki nikongopee na sitaki niongopee wa Tanzania. Sisi hatu communicate kabisa yani.
Why?
Kabisa hatu communicate kabisa kabisa, kila mtu anafanya michongo yake.
Haya mambo ya kushare totals haya.
Mabaya sana.
Hapana, tukushare totals, hatukushare totals. Yani yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu. Yeye anaamini kwamba mimi si chochote kwake na mimi naamini yeye si chochote kwangu. Kwa hiyo kila mtu anafanya mambo yake sasa hivi.
Mimi sitaki kuamini kama ni ugomvi huo wa kawaida kuhusu gari na nini ndo mmefikia hatua hiyo mpaka hamuongei, wakati ni watu ambao mmedumu kwenye game takriban miaka 6 7 mkiwa pamoja.
Unajua kwa binadamu yoyote dharau sio kitu kizuri, eh? Hata wewe mimi nakufahamu, nikianza kukuletea dharau utanichukia mara zote, yani tofauti na hivi tunavyoongea sasa hivi, lakini ukishaanza kuona side yangu B tu ya dharau, hatutopendana mimi na wewe.
That's so powerful. I like that.
Yes, yeye aliamua kunidharau mimi, afu tena alinidharau kipindi ambacho mimi namuonyesha upendo. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba hata chochote nitakachofanya kwake ni kazi bure. That's it, yeah.
Yeah. Lakini issue ilikuwa ni pesa ya gari ambayo mlikuwa mmechanga, si ndio? Yaani ukiachana na hizo attitude na dharau na nini na nini na nini, issue kubwa pia ilikuwa ni milioni 4.5 ambayo ulikuwa umeiweka.
Yes.
Okay.
Na I feel pain kwa sababu nilikuwa naitafuta kwa jasho sana, afu ukizingatia ni pesa ambayo nilikuwa na malengo nayo. Yaani ningekuwa najua kwamba kuna kitu mbele kitatokea si kizuri, basi ile pesa bora ninge invest kwenye video tu, nikafanya hata mavideo mawili safi, ningetoa Watanzania wangeona. Lakini kuchukua tu hivi, yani mtu from nowhere tu anaichukua afu anaila, hapana, siwezi kukubali.
Ikatokea Muki akaamua sasa kukurejeshea hiyo shilingi milioni 4.5.
Stories zitaendelea kama kawaida.
Fresh kama kawa.
Kwa ni pesa.
Ah, kumbe it's all about money. Eh.
Anipe tu changu mimi. Mwanangu kukutana mbona poa.
Kwa dharau utaacha pembeni tena, yani kwa sababu ameshakulipa mkwanja wako, stories zitaendelea.
Kila mtu anafanya kazi zake, lakini tukikutana mambo vipi poa.
Ah, mkikutana mnapiga story.
Ah, okay, baada ya kurudisha mkwanja.
Tukikutana kwa mfano Fred mambo vipi? Poa, inakuwaje? Shwari, kila mtu anaendelea na mambo yake.
Mikausho. Okay. Sawa. Hiyo gari anayo Muki au ndo ilipotea mazima au huyo jamaa naye hamkumpata? Mlifanya nini baada ya hiyo pesa kuwa hizo story ambazo maana inawezekana kwamba wewe unasema jamaa alipotea juu kwa juu. Lazima na wewe kama mtu unajua kama umepoteza kitu au mtu amekupiga kitu, lazima utataka kufuatilia kujua na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Mrejesho ulikuwa ni nini au hiyo gari anayo Muki?
Mtu ambaye alimkabidhi gari yule jamaa, alimkabidhi pesa yule jamaa ni Muki. Nilimwamini Muki, akaenda akamkabidhi, alirudi na mkataba kweli ukiwa wamesainishana kila kitu, na pale kuna jina la Makomando, then sign ni ya Muki na Simple the Boy. Umeelewa? Tukakaa nao tunasubiri bwana, baada ya miezi mitatu mitatu imepita, mwaka umepita, tukimpigia jamaa anatuambia container linakuja, vitu kama hivyo, umeelewa? Ikafika kipindi miaka miwili, mimi nikasema hapana. Mimi mjanja bwana, sijawahi kusikia dunia hii mtu anaagiza gari miaka miwili, natoka wapi hilo gari? Ikabidi niende polisi kuripoti. Baada ya kuripoti nikapewa RB, nikapewa kila kitu, vithibitisho vyote. Lakini sasa nilikuwa nashindwa mimi kwenda kwa ule jamaa kwa sababu kwenye mkataba hakuna sahihi yangu mimi, ni sahihi ya Muki. Kwa yule jamaa alikuwa ana uwezo wa kunikataa, akaniambia mimi hujanipa wewe pesa, kanipa mwenzio. Nikamwambia bwana Muki, hebu jaribu kufuatilia huu mchongo, sawa? Lakini Muki aliniambia hapana, usinipeleke peleke hivyo, mimi siwezi huwezi kwenda polisi bila mimi kujua. Nikamwambia oh, nimeweka pesa hapo na mimi, wewe umeweka na mimi nimeweka, lakini tunatakiwa tuwe fair, yani fuatilia, kwa sababu miaka miwili hakunaga gari ya hivyo. Mimi nilikwambia ni bora tungenunua hapa hapa kuliko kuagiza, kwa sababu gari zote zinaagizwa, ziko hapa, kuna mayadi kibao, kuna magari. Watu mpaka unaweza ukachukua gari, kadi wanabaki nao, ukimaliza mkwanja unapewa kadi yako. Jamaa akakataa, nikaona okay poa, tukamshirikisha brother yetu mkubwa, wakakubaliana. Bwana Muki akasema atanilipa pesa yangu ndani ya miezi miwili. Ikapita ile miezi miwili, afu nikawa namkumbushia, najua kabisa hana hela, nikawa namkumbushia bwana vipi? Sasa mimi nikulipe nini? Nikulipe nini? Sina mimi hela. Mimi nakulipa, tulikubaliana, lakini unaona tulikubaliana makubaliano, lakini basi akashindwa. Kwa hiyo mimi namvutia vutia tu pepo tu.
Sawa. Moja kati ya kitu kingine ambacho nilikiona, ulikuwa uko studio uko na kundi la The Mafik na ulikuwa uko na Dash.
Yeah.
Ilikuwa ni project kitu ambayo mnafanya au ni nini?
Yeah.
Ilikuwa ni June 14 ulishare kwenye account yako ya Instagram.
The Mafik ni rafiki zangu sana. Ukizungumzia mtu kama Rhino, Amadai na Mbalamwezi ni rafiki zangu sana. Amadai tumetoka naye mbali THT. Rhino ni mshikaji wangu, mtu wa Kigoma, naye mwanangu sana, kwa sababu tuna crew yetu ambayo nipo mimi, yuko Rhino, yupo kubwa la Insta, ni washikaji ambao tunapiga story na tunasapotiana. Mbalamwezi ni mshikaji wangu sana vile vile. Kwa hiyo wao lakini walikuja studio kwetu kufanya project ya kuna project yao walikuja kufanya pale kwetu. Kwa hiyo tukawa tuna share, though pia kazi zipo. Yeah.
Wewe na Dash mko lebo moja, si ndio?
Yeah.
Na wewe na Dash mko vipi sasa hivi?
Tuko fresh as a mtu na mdogo wake, kwa sababu nimemzidi ukubwa, yeye ananiita mi brother, mi mdogo wangu. Yeah.
Lakini michongo iliyotokea wewe na Muki inataka kama kutokea hivi kwa Dash, si ndio?
Hapana. Hapana, kwa sababu Dash pale yupo, ni sio kundi. Dash anafanya kazi zake yeye kama yeye, na mimi nafanya kazi zangu kama mimi.
Okay.
Yeah.
Husna Minaj ni nani?
Husna Minaji. Husna Minaji ni Vixen, video vixen. Yeah.
Ah. Wewe ni nani yako na Dash ni nani yake?
Hamna mtu mwenye kitu naye Husna Minaji.
Ah.
Yeah.
Wakati mko location mna shoot video nini kilitokea?
Hamna chochote kilichotokea.
Ah.
Hamna chochote.
Nasikia mnamgombania wewe na Dash mnamgombania Husna Minaj.
No.
Na wakati mko location sijui mnafanya video ya ngoma hii au sijui chupa gani, kulikuwa kuna kutokuelewana, kuna issue ilitokea. Lakini baadaye nadhani sijui watu wazima walitokea pale na nini vitu kama vikakaa kibarida hivi, lakini Dash kama vile amemuelewa mtoto, Mnyamwezi pia umemuelewa mtoto, alafu mnakutana katikati.
Hapana, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo yani hapa na mtu na yani na huo mtafaruku uliotokea ni sio mimi na Dash.
Kulikuwa na kuna kitu kilitokea.
Sio mimi na Dash.
Wewe ni nani?
Yani ilikuwa ni mtu mwingine kabisa na mtu mwingine, lakini kwa sababu sisi mimi na Dash ndo tulikuwa kwenye huo mchongo, kwa hiyo ikaonekana kama ni mimi na Dash.
Lakini wewe unamuelewa Husna Minaj?
Yes, namuelewa kama Vixen.
Ah.
Yeah.
Sio mtu wako.
Hapana, mimi niko single.
Wewe uko single?
Yeah.
Hauko double wala hauna album?
Hapana, mimi niko single.
Sio Husna Minaj ndo ambaye una date naye.
Hapana, si date na Husna.
Lakini ni shemeji yako kwa Dash.
Bado Dash yenyewe hajaniambia kama ni mtu wake.
Ulikuwa unaona nini wakati mko location that day?
Yani yule ni vixen tu ambaye amekuja, tumemlipa pesa ashiriki kwenye video yetu basi.
Mkawaka.
Sasa mimi nikiwaka bro, bwana sasa Husna nikiwaka mimi si fresh tu, naongea naye vizuri tu, tena mtema madini safi tu, alafu naomba bwana Dashi shemeji yako hapa, mama mchezo na umeisha kabisa.
Lakini kuna situation ambayo ilitokea kama vile Husna, as much as unasema ni single, inawezekana labda hiyo incident ndio imetokea mpaka imesababisha wewe kuwa single. Kwa sababu taarifa ambayo mimi ninayo ni kwamba kabla ya wewe kutangaza leo hapa kuwa single, ulikuwa una mtu.
Yeah. Yeah.
Unanipata?
Yes.
Hilo jina siwezi kulitaja hewani kwa sababu fulani fulani, kwa sababu yeye labda hayupo sana kwenye haya mambo ya entertainment, so sio barida kumtaja.
Yeah.
Na huyo mtu navyoelewa mimi, akawa kama na mind Husna kwamba anamchukulia mtu wake ambaye ndo wewe sasa.
Kweli, yeah.
Kwa hiyo inawezekana amekutema, ndio maana unasema uko single baada ya hicho kitu kuwa kimetokea.
Mimi bro, kwanza sijisifii, ila nachoamini mimi watoto wa kike wananipenda sana. Wananipenda sana the way nilivyo sometimes, yani wanavutiwa na wengi sana. Huyo mwanamke ambaye anasema mimi kamfuata Husna, ukweli hata Husna yeye mwenyewe aliniambia mimi, aliniambia bwana, kuna mtu fulani amenifuata, ananiambia mimi na wewe tuko hivi. Nikamwambia sikiliza nikwambie, hebu fanya kitu chako wewe ambacho unachokijua. Huyo achana naye, huyo sio wewe tu.
Okay.
Atamfuata kila mtu ambaye atakayemwona mimi niko naye karibu.
Kwa hiyo akamkingia Husna kwamba mimi nakuelewa wewe, huyu achana naye.
Oho. Ehe.
I like.
Yes.
Hapana. Hapana, sio hivyo. Kwa sababu yeye ni mtu wa kumfuata, yani anafuata tu watu, akiona mtu niko naye karibu yeye anajua ndio hivyo bwana, yule mtu ambaye niliozaa naye ni Simba. Kwa hiyo akiona swala kaka pembeni ujue yule analiwa.
Kwa kumbe unamtambua ni mtu wako. That's why ukaamua kumkingia kifua.
Na mtoto naye na huyo mwingine na mtoto naye.
Aha.
Kwa hiyo lakini sasa hivi tumefikia stage kila mtu anafanya maisha yake.
Wazazi hawaachani.
Yeah, hapana, mimi naacha. Mimi naacha.
Una provide lakini unasimamia show, yani like
Za matunzo.
Kama kawaida, kama kawaida, kama nampenda sana mwanangu kushinda chochote.
kuprovide na vitu vya namna hiyo. Anaitwa nani?
Anaitwa Flavi.
Flavi.
Yes.
Hatari sana.
Nampenda sana.
Okay, kwa hiyo Husna ndio kama sio shemeji yako kwa Dash basi Mnyamwezi ndio umekaa. Ndio maana nasema A, B na C ni nini hapa?
Kama itatokea mimi natakiwa kukaa kwa Husna nitakaa tu. Mimi ni mwanaume na yule ni mwanamke. Kwa hamna tatizo.
Unamuelewa mtoto gani kwenye game ya Bongo Flava as far as wewe unasema kama kweli upo single? Ni mtoto gani unamuelewa wewe kwenye Bongo Flava?
Bongo Flava nawaelewa watoto wengi sana.
Yupi unamuelewa? Mmoja, wawili? Mmoja.
Nampenda sana Mimi Mars alivyo.
Oho.
Yeah.
Au kumbe umesikia yuko single.
Mimi niko single pia.
Kwa vile umesikia Mimi Mars yuko single.
Umesha slide sana DM Mnyamwezi.
Hapana, sijawahi kumfuata DM. Najua unajua mapenzi yanakujaga sometimes automatically tu yenyewe. Umeelewa eh? Kwa hiyo unaweza ukamfuata afu akakuchomolea afu ikawa
Hana papara lakini.
na mimi ndo maana sina papara.
Na ndio maana namwambia give me that.
Yes.
Umeshapiga naye story labda amesha kukutana na nini?
Tulikutana Element na siku tatu zilizopita. Yes, tulikutana Element kabla ya show yao lakini.
Before in love and
Yeah.
Ukachanganyikiwa kabisa Mnyamwezi.
Namwambia kabisa, mbona namwambiaga na kuelewa mimi, sema muda utafika tu.
yeye anachukulia masiara.
Freddy bwana nini? Safi.
Kuna lolote?
Anyways, hakuna lolote.
Lipo lolote.
Lipo lolote.
Anyways, Freddy, tukirudi kwenye ngoma yako ya Gimme That, ni ngoma ambayo tayari T-Touch pia ameifanya. Inaitwa Gimme That. Tayari P Square pia walishaifanya, lakini tulipiga story na T-Touch hapa na akazungumza akasema kwamba ni ngoma ambayo alikuwa ameenda before hii ya kwako. So wewe ulikopi kwa T-Touch au wewe pia ulikopi kwa kina P Square?
Yeye anatakiwa ajue kwamba mimi nishawahi kwenda studio kwake. Nishawahi kusikiliza hata nyimbo zake. Au anataka kupitia mgongo wangu T bwana wewe apige midundo tu. Hii ngoma yangu mimi nimeanza kutoa mimi. Umeelewa? Na mimi nimeanza kuitoa na iona ngoma ya Country Boy, I like that. Naisikiliza midundo inaendana. Sasa inakuwaje? T anatakiwa akae na Country Boy, so mimi nimefanya kitu tofauti.
Lakini yeye anasema ilikuwepo ndani muda mrefu sana.
Yeah.
Angeitoa sasa.
Hata mwezi wa kwanza. Kwa nini kasubiria yangu imetoka na ndo anatoa?
Okay.
Au ilikuwa ndo njia ya kuitoa Gimme That, kwa sababu ni ngoma ambayo tayari imeshatolewa na watu wengine ili kuweza kupush Fred sasa hivi, kwa sababu umekuja kama solo artist
Lakini ya P Square
Hapana, yani ni wimbo ambao katika ngoma ambazo tumeziandaa, hii Gimme That ndio ilikaa ya kwanza kutoka, kwa sababu ni ngoma ambayo watu wakinisikia lazima watakuwa shocked. Wow, it's Fred Wayne huyu huyu ambaye tunamjua sisi ndo kaimba hivi. Kwa hiyo tulivyo release tu ndo naona mengine yanatokea. Kwa hiyo ina maana hata tungechelewa sasa isingetoka vile vile. Yeah.
Lakini ya P Square umepita nayo kwa sababu yenyewe ina muda mrefu sana, ina miaka zaidi ya
ya mwaka 2010.
P Square of course naijua.
na umepita nayo.
Na wakati tunaitengeneza hii Gimme That, ukweli hatukuisikiza hata ngoma ya P Square. Yeah.
Sawa. Kuna comment moja like 2 days ago Diamond alipost a video clip, alikuwa anaonyesha show yake, sijui sound check na vitu vya namna hiyo ile ya Madagascar.
Yeah. Yeah.
Alafu wewe uka comment pale kwenye ile account ya Diamond ukasema, "Bro, I know you see any comments." Nadhani ulikuwa unamaanisha like you don't, you know, mali kama azioni sana comment, kitu cha namna hiyo.
Yeah.
"But I appreciate what you did. Thank you. Bless you." Ni kama vile una appreciate, unashukuru kwa kile ambacho Diamond alikifanya na ukatumia neno thank you, bless you.
Yeah.
Nikiona hivi inanipeleka mbali. Inawezekana unaongea kile alichokipost, lakini I appreciate what you did ni kama vile Diamond amekufanyia kitu na unamshukuru hapa kwenye comment.
Yeah.
Nini ambacho amekufanyia ambacho ukaamua kukishare na ukadondosha hii comment hapa?
Unajua kutoka tu kwenye kurap kuja kwenye kuimba, na ukiangalia movement ya Diamond naye alikuwa na rap akaja kwenye kuimba, ni kitu kizuri sana kwangu mimi. Naona kwamba da jamaa kumbe alikuwa amefikiria mbali sana mpaka leo hii yuko pale ambapo alipo. Kwa hiyo na mimi pia naona nimedondoka mule mule, na mimi nakuja na nimetoka kwenye kurap na kuja kwenye kuimba. Kwa hiyo da, alafu ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa naye sana, unajua tunaongea, napiga naye sana story bro, na ana appreciate mimi ninachokifanya, na mimi pia na yani ana maajabu mengi sana kwangu mimi, ananifanya nakuwa wow, da, kumbe kila kitu kinawezekana.
Okay.
Yeah.
Ndio maana ukaamua kudondosha wino pale.
Yeah, nimedondosha, nimekubali kila anachokifanya kabisa.
Au sio?
Yani kabisa mikono juu.
Kizazi sana. Bana Fred, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare na fans.
Yeah. Yes.
The time is now.
Yeah, I'm a new boy. Nimezaliwa tena kuimba na enjoy na nitakuja rap tena. Thanks daddy. Wewe ndo changamoto yangu vyema. RP mom, bibi ndo chanda chema. Ebana wa Tanzania, Fred Wayne new boy, nimekuja tena hapa Times FM kuibrace ngoma yangu ya Gimme That kwenu. Naombeni muendelee kuipokea kama vile vile mlivyoipokea, na iwe wonders na muifikishe mbali. Asanteni sana.
Kizazi sana.
Yeah.
Before you go, kwenye video ulipata tabu sana eh?
Sana.
Kuna sehemu moja pale nimeona kama alisogea kabisa kwa mtoto afu ukarudi nyuma, ilikuwaje?
Kwa
Kwa yule mtoto pale.
bana, hao warembo hao 29, walikuwa 20, walikuwa 20 hao.
Yaani ulisogea kabisa, yani
Alafu sasa bwana
Huyu mmoja huyu mwenye nywele huyu ya rangi
Huyo low cut.
huyo Chimami
alisogea kabisa alafu akarudi vya moto sana.
Alafu ana vitu vyake hapa.
alikuwa anaamsha.
Alafu kuna vitu naona alikuwa anaingiza ingiza sehemu.
Nilishasema sana, niko
Nini kilikukwamisha pale?
Alikuwa anaingiza ingiza vitu.
Kitu gani kilikukwamisha pale?
bana, mtoto unajua alikuwa romantic kupitiliza yani. Alikuwa kila nikimvuta nakuja, kila nacho, yani kila ninachokitaka. Yani sijui nikwambie.
Alafu amesema hii video ndio iliyofanya awe single.
Ukweli siwezi kushoot video hii nikiwa na mwanamke. Angeniacha tu kwa sababu Dashi aliachwa.
Boys and girls, ladies and gentlemen, playing right now on your radio, Fred Wayne, Give Me That. Enjoy this one.
Yeah.
Spice Music. Spice Music.
Yeah boy.
Tambwe.
Mass on the track.
The Playlist.